Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, karibu sana kwenye E Trending. Moja kati ya story kubwa ambazo zina trendi sana leo hii ni story ya RAYVANNY kusema bye bye WCB. Zilianza kama rumors tu kwenye mitandao ya kijamii kwamba RAYVANNY ameondoka kwenye record label ya WCB baada tu ya kuanzisha lebo yake ya Next Level Music, na wengi wakasema kwamba pengine kimefanyika kile ambacho kilifanyika kwa kina Drake ambao walikuwa chini ya Young Money, lakini mwisho wa siku wakamove on wakaenda kwenye management zao kumiliki lebo zao wenyewe, lakini bado wakawa chini ya lebo zao mama. Lakini inaonekana kama vile mambo hayajawa kama vile ambavyo wengi walikuwa wanatarajia. RAYVANNY ameaga rasmi kwenye uongozi wa record label wa WCB, na imekuwa ni siku ngumu kwa mashabiki wa WCB kwa sababu unajua mtu akishakuwa mwanafamilia ni mwanafamilia, haijalishi anaenda kufanya nini, ameondoka kwa wema au kwa ubaya. Kitendo cha mtu kusema tunaenda, endapo tu mtu akiolewa nyumbani waga kuna changamoto kumuaga, japokuwa anaenda kuolewa yupo na furaha yake, lakini bado unaumia kumkosa, yani kuamini kwamba huyu mtu niko naye au siko naye kwa sasa ndio changamoto kubwa sana kwa binadamu of course. So imekuwa ni siku fulani ambayo inahuzunisha kidogo kwa mashabiki wa WCB, lakini pia kwa upande mwingine imekuwa ni siku ya furaha kwa uongozi wa WCB kwa sababu naamini RAYVANNY kutangaza kuondoka kwenye lebo ya WCB ni wazi kwamba amekuwa mkubwa, na ukiangalia hata mafanikio ambayo ameweza kuyapokea, ameweza kuyapata since ameingia kwenye soko la muziki ni makubwa sana, na mafanikio hayo yote yametokana na uongozi kamili ambao wamefanya kazi zake kwa 100%, na maanisha uongozi wa WCB. So imekuwa ni siku nzuri kwa management ya WCB, lakini pia imekuwa ni siku mbaya kwa mashabiki wa WCB kwa sababu wanasononeka. Of course RAYVANNY ameondoka kwa peace. Tumeona hata DIAMOND PLATNUMZ na wasanii kibao wameweza kumuaga RAYVANNY. Kupitia kurasa wake wa Instagram aliposti video ambayo inaonyesha moments mbalimbali ambazo amezipitia since wana rekodi ngoma yao ya kwanza mpaka sasa hivi ambapo wamefikia, na akasema kwamba kama mtoto ameshakuwa sasa inabidi aende akaanzishe maisha mengine, maisha mapya. So ndicho ambacho RAYVANNY ameenda kukifanya na amesema bye bye. Na nataka nikusomee comments za watu kupitia kwenye ukurasa wa RAYVANNY ambao wameweza kucomment kufuatia RAYVANNY kuaga. Na mtu wa kwanza kucomment alikuwa ni DIAMOND PLATNUMZ. Huyu ni CEO wa WCB ambaye kwa sasa yupo nje ya Tanzania, akaandika kwamba NLM President, yani Next Level President, akaweka emoji ya ufalme, lakini akamalizia kuandika kwamba let's go, yani tuendelee tu na harakati zetu. Unajua inabidi tu tukubali hivyo. Tumeona jinsi ambavyo hata mashabiki wamepita wamecomment kwenye page ya DIAMOND PLATNUMZ hapa, wanampongeza kwa kile ambacho amekifanya. Inaonekana kabisa kwamba RAYVANNY ameondoka kwa amani. Lava Lava amepita amecomment, Vanny Boy, Mbosso amepita amecomment, my brother, akika emoji ya love alafu ya champion na kushukuru pia. Lukamba amepita amecomment big love, lakini pia S2 Keys amecomment more love. Official Baba Levo amepita amecomment na kubali kaka, afu akaweka emoji za moto. WCB wenyewe na page yao rasmi amepita amecomment forever love forever, yani upendo utawale bana. Lakini mbona Madii hapa amepita amecomment pia kikubwa sana. Mimi Mars amepita amecomment on to the next. Flaviana Matata amepita pia amecomment this is beautiful, kila la heri RAYVANNY. Shilola amepita amecomment Vanny Boy, lakini pia Mose Iyobo amepita amecomment let's go Chui. Fobi amepita amecomment we call it real love, akamtag RAYVANNY x DIAMOND PLATNUMZ. So imekuwa ni siku fulani nzuri sana. Umeona pia Kayumba amepita amecomment hapa kikubwa sana. Ni swala kubwa sana. Nisome ujumbe wa Baba Levo ambao aliuposti kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram baada ya RAYVANNY kusema bye bye Next Level Music. Kwa upande wa Baba Levo ameandika kwamba kwa heri ndugu yangu RAYVANNY, ulinileta Wasafi, umeniacha. Mungu akusimamie kwenye kila jambo, hakikisha hausahau heshima uliojengewa na DIAMOND PLATNUMZ. Yeye ndiyo chanzo cha mabadiliko yetu kwenye maisha yetu ya muziki. Na RAYVANNY amepita amecomment hapa family, akamtagi Baba Levo. So ni comment za mastaa mbalimbali kufuatia kile ambacho RAYVANNY amekiandika, amesema bye bye. Of course ilikuwa ni tetesi tu kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwamba RAYVANNY ameondoka WCB, RAYVANNY ameondoka WCB, na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anategemea kuona tuseme mategemeo yalikuwepo RAYVANNY kusemekana kwamba kuondoka, na kutokana kile zile rumors ambazo zilikuwa zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii, ni wazi kabisa kwamba watu tayari walikuwa wako 50-50 kwamba ni kweli RAYVANNY ameondoka WCB, lakini pia wengine wakisema kwamba Rayvanny hajaondoka WCB, na kati ya watu ambao walikuwa wanasema ameondoka WCB ni Mwijaku. Alikuwa anaweka wazi kwamba Rayvanny ameondoka WCB, lakini hakuwa na evidence. So watu wakanasema kwamba hayo ni maneno tunazusha, lakini alichokifanya Rayvanny ameaga rasmi kwamba bana, mimi nimeondoka chini ya WCB. Comment ni nyingi, mashabiki ni wengi wamepita, wameacha comment hapa. Anaitwa Nana amepita amecomment, Diamond Platnumz, that is good one, this is how people do, big up Rayvanny and God bless you in your career Diamond Platnumz. Afu akamtagi pale akamaliza kuandika kwamba Lily bro, you have heart of gold, be blessed. Yani kimaanisha kwamba una moyo fulani hivi wa dhahabu kwa kile ambacho umekifanya. Of course, Diamond Platnumz ameplay nafasi kubwa sana katika mafanikio ya wasanii wengi, namaanisha hivyo kwa sababu ukizungumzia A-list artist utamtaja Harmonize, utamtaja Zuchu, utamtaja Rayvanny, utamtaja Lavalava, utawataja wengi ambao wapo chini, Mbosso pia utamtaja. Hao ni wasanii ambao ni A-list artist kutoka Tanzania, lakini pia ambao wako nje ndani ya lebo ya WCB. Kuona wasanii hawa wamefikia mafanikio haya makubwa na mpaka sasa wanajiondoa katika lebo hii, ni wazi kwamba mafanikio ambayo wanayapata chini ya WCB ni makubwa pia, lakini wanapaswa kuendeleza familia zao, wanapaswa kuendeleza watu wengine kuwashika mkono, kwa sababu ndivyo system ilivyo. Hata Diamond Platnumz kufika hapa alipofika sasa, kuna watu ambao walimsaidia, amefika hapa alipofika na amepata mafanikio haya makubwa ambayo ameyapata. So Rayvanny ameaga WCB na ameondoka kwa amani kabisa. Zilikuwa rumors, sasa hivi ni official kwamba Rayvanny ameondoka WCB. Niambie wewe, unaiona wapi future ya Rayvanny baada ya kuondoka WCB? Lakini pia unadhani swala hili linaweza likamkatisha tamaa Diamond Platnumz ambaye amekuwa akisaidia vijana wengi? Unajua kuna sometimes ile unasaidia watu alafu mbona nikisaidia tushafika stage ile ya kupata mafanikio makubwa mtu anaondoka. Sometimes kibinadamu unaweza ukaumia, lakini hakuna namna, inabidi tu watu wakue, na ili watu wakue inabidi waondoke kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Huwezi ukawa unategemea kila siku nyumbani alafu ukasema tu umekua, hata kama uko milionea kiasi gani. Kuna challenge za kuishi peke yako, challenge za kuanzisha kitu chako pia zipo. Naamini hiki ndicho ambacho Rayvanny ameenda kukiface, lakini pia naamini hata kile ambacho kilitokea kati ya Diamond Platnumz na Harmonize pengine kimekuwa funzo pia kwa Diamond Platnumz, kwa sababu hakuna wasema hakuna ulazima watu kuingia katika chuki au katika mabishano baada ya kuondoka katika lebo. Tumezoea wasanii wengi wakiwa wanaondoka kwenye management zao kunakuwa kuna vita, lakini tumeona kwa Rayvanny mambo hayajawa hivyo, lakini pia tumeona kwa Hanstone pia mambo yamekuwa kimya kimya. Hanstone pia naye ameondoka pale WCB, lakini tumeona hata kwa upande wa Harmonize pia kuna kitu amejifunza. Wakati Country Boy ameondoka tuliona amemuaga kabisa. So ni amani ambayo inatakiwa katika muziki, wala sio vita, kwa sababu huwezi ukamiliki mtu siku zote akawa wako tu. Mwisho siku lazima naye aweze kuangalia nafasi nyingine, anaenda kufanya kitu gani ili mwisho wa siku aweze kunufaika na muziki wake. Manufaa yako mengi sana ambayo akayapata chini ya record label, lakini kutoka nje ya record label naenda kushika mkono vijana wengine, watu wengine ambao wapo mtaani pia. Mimi ni Ricky, drop comment yako hapa kwa kile ambacho Rayvanny amekifanya. Unamuona wapi Rayvanny baada ya miaka miwili akijitegemea yeye mwenyewe kama mkurugenzi wa Next Level Music? Kwa sababu sasa hivi backup ya WCB kama utakuwa na msupport tu kama msanii wa kawaida, lakini kama msanii au member wa WCB anakuwa hayupo tena. So unadhani Rayvanny ataweza kujishika? Uongozi wake umekaaje katika kujiendesha? Ndio swali kubwa ambalo watu wako nalo kwa sasa. Tunaangalia kwa rekodi ambazo ameziweka Rayvanny ni kubwa sana na uwezo wake wala hauna shaka. Kikubwa zaidi huwa ni kwenye management, kwa sababu WCB walikuwa na play nafasi kama management, hivyo tunaamini uwezo tayari uko nayo. Je, management ambayo uko nayo inaweza kwenda sawa na speed ya muziki wa Rayvanny kumpushi sehemu ambayo WCB walikuwa wamempushi? Ndicho kikubwa zaidi ambacho watu wako wanajiuliza mpaka sasa. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.